Akatuachia nini? Baraka. You are not cursed. Wewe haujalaniwa, wewe ni mbarikiwa, tena mbarikiwa kikweli kweli. Bwana asifiwe sana. Hata kama watu wanatamka laana juu yako, rejesha hiyo laana mahali zimetoka, maana wewe umebarikiwa kwa jina la Yesu. Yesu alichukua magonjwa akakuachia uzima. Unastahili kudai uzima na uwe na afya teletele. Alichukua masikitiko na huzuni, unastahili kuwa na furaha hata wakati hauna. Alifanya ubadilishanaji ati kwa sababu ametupenda. Alafu hiyo vitu vyote alafu tuchezee wokovu? Hapana, lazima tuujali. Tuujali wokovu wetu. Amen. Tuchukue wokovu kwa hali ya maanane, tumaanishe. Tunapotumikia Mungu hapa, kila mmoja anayetumika maanisha. Bwana asifiwe sana. Maanisha, maana namtumikia mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Mungu ambaye ametukuka juu ya miungu yote. Tusimame kwa miguu yetu, tuinue mikono yetu juu, tumwambie Bwana tuko hapa kwa ajili yetu. Na katika hali hiyo ya maombi na maombezi, meza ya Bwana pia itairishwe ili tukaweze kufanya kwa haraka tunapomaliza, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu wetu ni mwema. Tutaendelea kujifunza neno lake, yeye mwenyewe atusaidie. I believe 2026 ni mwaka ambaye hata sisi wachungaji tumeamua ya kwamba tutamtumikia Mungu kwa haki. Amen. Tutamtii Mungu na tutatekeleza mapenzi yake vile inavyotakikana. Nataka tu inue mikono yako, mwambie